تجري الأرنب جاريا.
Jariya. Yambahu alkalbu
نبحا
nabahan au nabahan?
نبحا
Nabahan.
نبحا.
صوت. ابتعد عن الشر ابتعادا. سارت السيارة
سيرا.
سيرا. ظهر الهلال sio dhuhuran.
ظهورا.
Mistari ndio shida nazo, kwa maana mnakimbia mazoezi. Naam. Nadhif hidhaaka.
نظافة.
Nadhif hidhaaka.
نظافة نظافة تنظيف.
نظف ينظف.
المصدر.
شفى المريض الدواء
شيفا شفاء وشيفا.
شيخا الشفاء.
المصدر
تغلي القدر
غليان.
غليانا. Hivi ndio hili ya kupigia mazoezi, kumbe watu wana shida, nataka afanyiwe kabisa hapa. Naendelea na almaf'ul liajli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Al-maf'ulu liajlihi. Al-maf'ulu liajlihi ni ismu ambayo inabainisha sababu na illa ya kitendo kilichotangulia. Al-maf'ulu liajlihi ni jina ambalo limekuja kubainisha sababu na illa ya tendo ambalo limetangulia. Maana kuna kitendo kinatangulia, kwa hiyo inaeleza kuwa kitendo hiki kimefanyika kwa ajili gani. Kwa hiyo inakuja kueleza illa na sababu ya kutuka kitendo ambacho kiko mwanzo. Hiyo ni al-maf'ul li ajlihi. Kwa hiyo inaeleza jambo hili limefanyika kwa ajili fulani. Na al-maf'ul li ajlihi masharti yake inatakiwa iwe ni af'alul qulubi. Af'alul qulubi ni matendo ya moyoni, yani siwe ni matendo ambayo yanafanyika imma kwa kutumia viungo, iwe ni af'alul qulubi, matendo ya moyoni, mfano tawakkulan, khaufan, amalan, ibtighaan. Yani iwe moyo, yale matendo yanapatikana ndani ya moyo, labda kutegemea, kuogopa, kutaraji. Sasa yote haya yako ndani ya nini? Ya moyo. Kwa hiyo lazima iwe ni almasdaru alqalbiyu. Kwanza ni masdar na alqalbiyu, hiyo masdaru alqalbiyu. Ama ikiwa maf'ulun li ajlihi sio fi'lun min af'ali alqulubi, inalazimika uijurishe kwa harfu jarri, ijurishe kwa harfu jarri. Kwa asili ya maf'ulu li ajlihi inakuwa ni mansubun. Katika zile almansubatu 15 miongoni mwazo ni almaf'ulu li ajlihi. Sasa ili iwe mansubun, masharti yake lazima iwe ni fi'lun min af'ali alqulubi. Ama ikiwa sio fi'lun min af'ali alqulubi, walazimika uijurishe kwa harfu jarri ambayo ni lam. Labda ji'tu lidirasa, ji'tu lilqiraa, ji'tu lilkitaba, sio ji'tu kitaban au ji'tu dirasan au ji'tu qira'atan. Hapana, inabidi uijurishe kwa harfu jarri.
Ama ikiwa imetimiza masharti haya utainasibisha kwa alfathatu aldhahira. Kwa hiyo masharti makubwa ni hayo tu, iwe ni masdar ambayo ni fi'lun min af'ali alqulubi, hapo utaifanya mansubu na hakuna shida. Kwa almaf'ul liajlihi al-amthila, yusafiru talabatu ila Uruba talaban lililmi, wanasafiri wanafunzi kwenda Europe kwa ajili ya kutafuta elimu. Kwa hiyo kutafuta huwa ni jambo la moyoni, ambayo ni nia utakuwa umeiweka iko ndani ya moyo wako. Aqaba alqadhi almujrima, amemwadhibu qadhi mkosaji, taadiban lahu, kwa ajili ya kumwadabisha. Kwa maana yake nia ya qadhi ndani ya moyo wake ni taadib. Qum ihtiraman liustadhika, simama kwa ajili ya kumheshimu mwalimu wako, ihtiraman. Tasaddaqtu ala alfaqiri, nimetoa sadaka kumsaidia fakiri, amalan fi thawabi, kwa ajili ya kutaraji thawabu. Safahtu anis safihi, nimemsamehe mjinga, hilman, kwa ajili ya upole. Tajawaztu an hafwa sadiqi, tajawaztu an hafwati sadiqi, nimesamehe kuteleza kwa rafiki, ibqaan ala mawaddatihi, kwa ajili ya kubakisha mapenzi yake, maana yake tuendelee kupendana. Wa maf'ulu li ajlihi tuna talaban, ta'diban, ihtiraman, amalan, hilman, ibqaan. Kwa ukiangalia talaban imekuja kueleza sababu ya safari, taadiban imekuja kueleza illatun wa sababun liliqabi, ihtiraman imekuja kueleza sababu ya alqiyam, amalan imekuja kueleza illa wa sababun litasadduqi, hilman imekuja kueleza sababu ya asafhu, kule kusamehe, sababu kwa ajili gani. Kwa maana yake inaeleza illa na sababu ya tendo ambalo limetangulia. Hiyo ni almaf'ulu li ajlihi. Albahthu, unzur ila alkalimati, angalia matamko talaban wa ta'diban wa ihtiraman wa amalan wa hilma wa ibqa'an, tajid annaha asma'un mansuba, unakuta haya ni majina ambayo ni mansuba. Wa hadha shay'un wadihun, na hiki ni kitu ambacho kiko wazi. Ghaira annana nuridu an na'rifa irtibata kulli ismin min hadhihi al-asma'i bilfi'li alladhi fi jumlatihi, isipokuwa tutataka tujue uhusiano wa kila jina miongoni mwa majina haya na kitendo ambacho kiko katika hiyo sentensi. Linafrid, tufaradhie, yani tujalie, anna qailan qala, kwamba msemaji amesema, yusafiru talabatu ila Uruba, wanasafiri wanafunzi kwenda Europe. Fama alladhi nafahamuhu min dhalika, kitu gani ambacho tutakifahamu kutokana na maneno haya? Alladhi nafahamuhu, ambacho tutakifahamu, anna talabata, kwamba wanafunzi yadhhabuna min biladihim ila Uruba, wanakwenda kutoka katika mji wao kwenda Europe peke yake. Ndio tulijua hilo, hatujui wanaenda kufanya kitu gani. Wa hal nastafidu shay'an jadidan, na je tutaweza kufaidika kitu kipya? Idha zada alqailu, atakapozidisha msemaji ala aljumla talaban lililmi, kuwa wanasafiri wanafunzi kwenda Europe kwa ajili ya kutafuta elimu. Je, ikiongezeka neno hili kuna faida mpya inapatikana? Naam, ndiyo. Nafahamu anna hadha safara, tajua kwamba hii safari ila Uruba sababuhu talabul ilmi, kwa sababu yake ni kutafuta nini? Elimu. Kwa tayari ni faida mpya ambayo inapatikana katika hii jumla. Na asili ya almaf'ulu liajlihi ni jawabu la swali inalosema lima yusafiru at-talabatu ila Uruba. Asili ya maf'ul liajlihi ni jawabu la swali lima tusalli salata al-khamsa, tusalli salata al-khamsa ibtighaan, yani imekaa ya kuwa ni jawabu la swali ambalo utajengea kwa lima tafalu kadha au lima fa'alta kadha, kwa afalu kadha li ajli kadha. Kwa hiyo imekaa maf'ul li ajlihi ni jawabu la swali hilo. Kama ilivyokuwa hali ni pia ni jawabu la swali kaifa jaa Muhammadun, jaa rakiban, hali ya kuwa amepanda. Kwa hiyo maf'ul li ajlihi nayo ni jawabu la swali lima yusafiru at-talabatu ila Uruba, lima aqaba al-qadhi al-mujrima, lima qama, lima taqum ihtiraman li ustadhi, kama hivyo. Kwa hiyo ni jawabu la swali ambalo utajenga kwa lima tafalu kadha au lima fa'alta kadha. Kwa maana yake ni kwamba hiki kipande kinachoongezeka kuna faida mpya inapatikana. Wakadhalika idha qala qailun, na vile vile atakaposema msemaji aqaba alqadhi almujrima, amemwadhibu qadhi muovu, fa innana la nafhamu illa anna alqadhiya awqa'a uqubatan ala almujrim, ambalo twalifahamu ni kwamba qadhi ametusha adhabu kwa muovu. Ghaira annahu idha adafa ila dhalika, msemaji akiongezea katika hili taadiban lahu, fahimna, tunafahamu anna sababa wal illata, kwamba sababu fi hadha aliqabi, katika hii adhabu, huwa an yataadaba almujrim, ili aweze kuadabika nani? Yule mkosaji. Bihadhihi tariqati, na kwa njia hii, nastati'u an nudrika, tunaweza kudiriki na kujua anna al-asmaa al-mansubata fil amthilati sabiqa, kama majina ambayo ni mansuba katika mifano iliyotangulia, tubayinu, yanabainisha, kwa maana tuwadhihu wa tubayinu illata al-fi'li, yanabainisha sababu ya kitendo wa sababa husulihi. Kwanza sababu ya kitendo na ile sababu ya kupatikana kwake. Sababu yake ni nini na kwa nini kipatikane? Kwa ajili ya jambo fulani. Walidhalika yusamma kullu ismin minha maf'ulan liajlihi, huitwa kila jina miongoni mwa haya maf'ulan liajlihi. Wa ashalu alamatin lahu, na alama iliyokuwa nyepesi mno ya kujua almaf'ul liajlihi, annahu yasihu an yakuna jawaban ani suali an sababi alfi'li. Kwa hiyo inasihi kuwa hiki kipande maf'ul liajlihi inasihi kuwa ni jawabu la swali wakati anapouliza mtu an sababi alfi'li, sababu ya nini ya kitendo. Fa idha qala qailun limadha tasaddaqta ala alfaqiri, sahha an taqula amalan fi thawabi. Kwa hiyo inafaa kuwa jawabu la swali ambalo utajengea katika mfumo wa namna hii. Alqaida: almaf'ulu liajlihi ismun mansubun, jina ambalo ni mansub, yubayinu sababa alfi'li, inabainisha nini sababu ya kitendo, wa illata husuli, na sababu ya kupatikana kwake. Ni sababu ya hiki kitendo kwanza, sababu gani na kwa ajili gani kimepatikana. Hiyo ndio almaf'ulu liajlihi. Istakhrij almaf'ula liajlihi min alibarat alatiya. Yazuru Misra kathirun min as-saihina tarwihan 'anil nafsi fayadhhabuna ila as-sa'idi raghabatan fi mushahadati ma fi bihi min al-athari allati banaha al-qudama'u idharan linubughihim وشيدوها تمجيدا لملوكهم والتي أنطقت ألسنة الناس بالثناء i'tirafan bifadlihim وجعلت كل مصري يفخر إعجابا بآبائه الأمجاد. نعم، مفعول لأجله. Sahihi ya kutafuta tena. Naam, baki
ترويحا.
tarwihan anin nafs. Nyingine min ba'daka, min ba'dak raghabatan.
رغبة.
Naona mtihani raghabatan sahihi. Min ba'daka
إظهارا.
idharan. Min ba'daka
تمجيدا.
tamjidan. Min ba'daka bithanai. Min ba'daka i'tirafan. Min ba'daka نعم إعجابا.
إيجابا.
اجعل كل اسم من الأسماء الآتية مفعولا لأجله في جملة تامة. Alikuwa baada ya hapo atuanzie hayaan, ihtiyalan, khashyatan, hubban, irdaan, mujamalatan, tama'an, istighathatan, hirsan, mawaddatan, adaban, sharhan, istihanatan, safhan, ijlalan, ijtilaban, shukran, karman wa ghadaban wa farahan wa karaman kwa fatha ya ra. Naam, tusaidia haraka haraka. Hayaan, tunga sentence, tumia neno hayaan. Tafikiria kwanza. Man ba'daka
وجب التلميذ في التكلم حياء.
wajila التكلم أمام الناس حياء صحيح.
تلميذ حياء.
احتيالا، نعم، احتيالا ni mbinu au hila. Mtu anafanya hivi kwa anafanya hila na ujanja ujanja. Na
المحدثون احتيالا.
madha
المحدثون احتيالا.
la ihtiyalan kama nilivyosema ni hila, mtu kufanya hila au mbinu au ujanja ujanja kwa kutaka ima kufanya jambo fulani, lakini atatumia vijinjia njia vya kutaka kupata hicho anachokitaka. Ukiingiza almuhandisuna naweza sikae vizuri. Na
وهذا الطالبين في الامتحان احتيالا.
na
وهذا الطالبين
fi mtihani
احتياطا.
ihtiyalan, kwa ujanja kuingia na vibomu, si ndio? Ndio hivyo hivyo, ihtiyalan sahihi. Kwa hiyo unatoboa siri Sheikh. Khashyatan
فعل التاجر عملا خشية الفقر.
amila atajiru amalan khashyata alfaqr, kwa ajili ya kuogopa ufakiri. Sawa. Hubban, naam.
اجتهدت في التكلم العربية حبا لمعرفة العلم.
Ijtahadtu fi takallumi al-lughati al-arabiyya
لمعرفة العلم.
hubban limaarifati al-ilm. Tarekebisha kama kuna makosa. Irdaan,
أصلي الفجر إرضاء لله.
usalli salat al-fajr irdaan lillah, sahih. Mujamalatan, Man ba'dak, nafikiria sana. Naam. Allah. Na man ba'dak. Endelea kuumia. Naam. Mujamala asili yake ni kufanya jambo kuonyesha uzuri, lakini huna nia ya uzuri, ndio maana mujamala. Labda mtu amtafuta na kitu akitafuta kwake, asali ukipata lazima ujisogeze sogeze kwake, ufanye mujamala, kumfulia fulia nguo, kumfanyia ile, kuna kitu na kitu ndio mujamala. Lakini nia yako sio kuwa unafanya lillahi, kuna kitu nakitafuta.
خرجت مجاملة للأصدقاء.
Kharajtu mujamalatan lilasdiqa, maana yake ulikuwa huna sawa sahihi. Tamaan, tamaan, tamaa ni tamaa kwa ajili ya kawaida, kufanya jambo fulani kwa tamaa ya kitu fulani. Tamaa ni tamaa, kwa kuwa na matumaini, yani kuwa nifanya hivi kwa kutumaini jambo fulani, kwa tamaa ya kupata jambo fulani. Naam, mpaka ujipange tena.
أعبد الله طمعا في رضاه.
Tamaan li thawabi, tamaan li thawabi, a'budu Allah ta'ala tamaan li thawabi. Sahihi. Istighathatan, istighathatan.
أنا أدعو الله في ذات
Ma maana istaghatha? Kuokolewa, si ndio? Kwa hiyo ana ad'u Allah
على هذا الشيء.
nini? Istighathatan, istighathatan ani shirk, si ndio? Kwa ajili ya kuokolewa kutokana na ushirikina. Naam, nasogea hivi. Hirsan, hirsan ya jamaa, hirsan. Naam. Hapo umekasirika. Afalu tamrin, tamrini ipi ya mazoezi au ya kitabu au yale ya kuimbia?
أنا تمرين وغيره.
Hebu iweke sawa tena.
أفعل التمرين لأجل الحرص.
Li ajida hirsan, ili nipate hirs. Nataka itafsiri kwa ajili, kwa ajili ya jambo fulani. Yaani maana yake hiyo hirsan itafsirike kwa ajili.
أفعل التمرين حرصا للقلب.
Kwa ajili ya ili ufanyaje sasa? Ili pupa ya nini? Yani moyoni na pupa ya swali langu liko hapo, yani kusoma. Kwa sio tamrini ya mazoezi tena, itakuwa ni ya shabalisha kibao. Mawaddatan, nazivunja vunja tena na mawaddatan, mawaddatan.
أكرم الضيف مدة الصلاة.
Akrim, ukrim الضيف mawaddatan li usratihi. Naam, adaban, Baadaka. Adaban kwa ajili ya adabu pia. Tunga sentence.
علي أدبا
Na
علي أدبا أدبا.
hadi hebu nataka kitangulie kitendo tujue hii adaban ni kwa ajili ya kitendo kilichotangulia. Ni sababu na illa ya husuli fi'li. Lazima itangulie kitendo. Naam, min ba'dak.
ذهبت إلى السفارة
Ilasi balozini
أدبا
Usiingize li tena, msikie ibakie hivyo hivyo.
لمن يغضبني.
Umeenda balozini kufanyaje? Sifara safara ni ubalozini.
نعم
Kwa hiyo nimekwenda ubalozini adaban.
لمن يغضبني.
Hebu tafsiri.
Nimeenda balozini kwa lengo la ya
La, si mchezo. Badilisha sentence. Na baada naona unafikiria sana. Naam. Sheikh. Nikupe nyingine. Sharahan. Sharahan ni inatokana na mtu kuwa na tamaa ya misosi. Yaani mtu mlafi yani. Ngumu kuitungia sentence. Baada ka istihanatan. Istihana Allah. Istihana yastahinu, istihana ni kule kumnyongesha. Ni kumnyongesha mtu. Waandika kwanza tafsiri. Muda unakwenda.
مجيء هنا استهانة في العلم.
Kunyongesha hiyo itakuwa haingii. Tumie labda kwenye mambo ya adhabu, nimemwadhibu fulani kwa ajili ya kumnyongesha yeye au kwa ajili ya kadha. Yaani nafanya tendo fulani kwa mtu fulani kwa ajili ya kumnyongesha ili aumie, kwa nini nimefanya hivi.
عذبت محمد استهانة به.
Na
عذبت محمدا استهانة به.
kwa hiyo kwa ajili ya na safhan ya mwisho pia mtajifanyia wenyewe.
دعوته صفحا له.
Da'autuhu safhan lahu, imeeta kwa ajili ya kumsamehe yeye. Kwa mengine mtapitia mazoezi yako wazi, itakiwa tu juhudi. Dharfu zamani wa dharfu makani. Dharfu zamani wa dharfu makani ni ambayo pia ahlul ilmi wanaita almaf'ulu fihi. Almaf'ulu fihi anakusudia dharfu zamani na dharfu makani. Nayo hii ni katika mansubatu, na wameita almaf'ulu fihi au dharfu zamani wa dharfu makan, ambayo kabla ya ile ismu zamani au makan imebeba ujumbe wa fi, manake ina maana ya fi. Tuzungumzia fi unaposema sumtu yauma alkhamisi, ina maana kuwa Hujafunga siku ya Alhamisi yote masaa 24, umefunga sehemu ndani ya siku ya Alhamis. Sasa hii sehemu inabebwa na neno fi, yaani fi kama vile bahasha unapoweka barua ndani yake. Wana bahasha inaitwa adharfu. Sasa bahasha unapoweka barua huwa haichukui sehemu yote, inachukua sehemu ndogo katika ile bahasha. Sasa inaitwa almaf'ulu fihi kwa sababu ile tukio unalozungumzia umelifanya kama ni siku au sehemu, umelifanya sehemu kama ni msikitini, mfano ndani ya msikiti kijisehemu tu. Kuntu fil masjid, hukuwa sehemu yote hapa ni sehemu katika msikiti. Kwa kusema sumtu yaum alkhamis, manake umefunga sehemu katika ile siku, ambapo ikija ikiwa inaonyesha kuwa ni siku nzima au haina madhumuni ya fi, hiyo inakuwa ukifanya mansubun inakuwa ni mafuulun bihi mansubun, sio dharfu. Kama vile kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Sasa pale tafsiri fi yawmin, kuwa sehemu katika ile siku, inakusudiwa ile siku nzima. Sasa hii itakuwa hapa ni mafuulu bihi, sio mafuulu fihi. Kwa dharfu zaman au dharfu makan ni katika mansubatun, lakini dhummina maana fi, imebeba madhumuni ya fi. Maana ile sehemu ya sumtu yaum alkhamis inafaa kusema sumtu fi yaum alkhamis. Safartu amsi, ile amsi maana yake ni sehemu ya ile jana, sio jana yote. Kwa hiyo ima uite maf'ulun fihi au uite dharfu zaman na dharfu almakan, lakini iwe imebeba madhumuni ya fi. Ikiwa ukiangalia sentensi hii fi hapa haingii kulingana na inavyoonyesha, basi itakuwa hiyo sio mafuulun fihi, hiyo itakuwa sio mafuulun fihi. Al-amthila: makathtu bil Iskandariya shahara, makathtu bil Iskandariyati shahran. Shariba almaridu dawaa sabahan. Jalastu ma'a sadiqi lahdhatan, lahdha ni kitambo kidogo. Tuqadu almasabihu layla. Tajma'u an-namlatu qutaha saifa. Hiyo saifa ni katika vile vipindi vinne vya mwaka. Kuna ashitau, kuna asaif, kuna arabiu na alkharifu, na kila kipindi kinachukua miezi mitatu mitatu. Kwa hiyo hii itakuwa shaharan, sabahan, lahdhatan, lailan, saifan ni dharfu azamani. Kwa nini zinaonyesha wakati wa kutukia lile tendo. Waqaftu amama almir'ati, nimesimama mbele ya kioo, ni sehemu hiyo. Jalasatil hirratu tahta almaida, jalasatil hirratu tahta almaida wa tahta. Nama alkalbu khalfa albabi. Yathibu lissu fawqa suri, wana anaruka mwizi juu ya ukuta. Fauqa. Jara aliyun milan, jara aliyun milan. Milan ni maili, maili moja, masafa ya mambo ya shule haya. Kwa inakuwa ni dharfu makani. Kwa hiyo nayo ni katika almansubat, lakini kote ambako tumetaja dharfu zamani au makani imebeba madhumuni ya fi, yaani maana yake Unaweza ukaweka fi na ushaweka fi itabidi ile ismu ijulishe kwa sababu ya ile fi, lakini haiwekwi ili tuweze kuifanya mansubun, ili iweze kuwa ni mansub. Albahthu fi al-amthilati al-khamsati al-ula, katika mifano mitano ya kwanza. La yuhimmuna illa al-kalimatu al-akhira fi kulli mithalin, hakuna ambacho kinatufanya tuwe na umuhimu isipokuwa ni neno la mwisho katika kila mfano. Wa hiya shahran, sabahan, lahadhatan, laylan, sayfan. Wa idha fahasna an hadhihi alkalimati, tukifanya tafhis, uchunguzi, kama vile madaktari wakituchunguza malaria, UTI, inaitwa at-tafhisu au at-tashkhisu. Kwa idha fahasna, tukifanya uchunguzi fi anil hadhihi alkalimati, kunako matamko haya, fi dhatiha, katika dhati yake, yani nafsuha, tukiangalia yenyewe, raaina annaha asmaun mansuba, tunaona kwamba ni majina ambayo ni mansuba. Lakini sisi nuridu an na'rifa, tunataka tujue irtibata kulli kalimatin minha, uhusiano wa kila neno minha, katika haya maneno, bilfi'li alladhi fi jumlatiha, na fi'li ambayo katika nini, katika jumla ya hili neno. Na hili neno liko katika hiyo jumla. Je, kuna uhusiano gani na fi'li ambayo katika hili neno? Wayakfina lihadha an nabhatha fi almithalain alawwalain, asema tatosha hili kutafuta katika mifano miwili ya kwanza tu. Anakishajua mfano wa kwanza na wa pili kwamba jina hili lina uhusiano gani na kitendo, basi itakuwa mengine tunafananisha. Habeka qulta, yani i'taqid au ij'al, jalia umesema. Makastu bil Iskandaria, jalia umesema hivyo, nimeishi Aliskandaria. Fahal ya'rifu as-sami'u min hadhihi aljumla, je, atajua msikilizaji kutokana na jumla hii muddata iqamatika biha, muda wa kuishi kwako huko wapi? Aliskandaria. Je, atakuwa anajua nimeishi Zanzibar, nimeishi Dar es Salaam? Msikilizaji atakuwa anajua kuwa umeishi, lakini je, muda gani umeishi? Atakuwa hapa hawezi kubainika mpaka ufanyaje, utaje. Walakinaka aljawabu la, jawabu kwamba hatojua huo muda ulioishi huko. Walakinaka idha qulta, lakini wewe ukisema shaharan, nimeishi huko mwezi, arafa sami'u muddata mukthika biliskandaria, atakuwa amejua msikilizaji muda wa kuishi kwako wapi, huko Iskandaria. Wahabaka qulta, jalia umesema shariba almaridhu dawaa, amekunywa mgonjwa dawa. Fa inna sami'a la yafhamu min dhalika, msikilizaji hata fahamu kutokana na maneno haya alwaqta almahduda, yani alwaqta almuayyana, wakati maalum, alladhi ambao shariba almaridhu fihi dawaahu, ambao mgonjwa amekunywa dawa yake, hatojua. Wa idha qulta sabahan, ukisema asubuhi, arafa sami'u dhalika, sitakuwa amejua hilo. Wa hakadha yuqalu fi al-amthilati ath-thalathati al-ukhra, na kama hivyo husema katika mifano mitatu ya mwisho au mingine. Fahadhihi al-asma'u al-mansuba, majina haya ambayo ni mansuba, allati tuayinu zamana alladhi, ambayo yanaainisha wakati ambao hasala fihi al-fi'lu, kimetokea ndani ya wakati huo kitendo, tusamma dhurufa zamani, inaitwa dhurufu zamani. Nanzuru alana ila al-amthilati al-ukhra, tuangalie sasa hivi mifano mingine pia. Wanataamalu alkalimat, alafu tuzingatie haya matamko, tuiangalie kwa undani. Amama, tahta, khalfa, fawqa, mila. Fanajidu annaha aidan, tunakuta vile vile majina haya asmaul mansuba, ni majina ambayo ni mansuba kama tulivyoona yale ya juu.
Thumma nabhathu an irtibati kulli kalimatin minha, kisha tutafute uhusiano wa kila neno miongoni mwa haya maneno, bilfi'li alladhi fi jumlatiha, na fi'li ambayo katika nini jumla yake, ala nahwi alladhi sabaqa, yani kwa njia ile iliyotangulia kule juu, fi dhurufi zaman. Fanara annahu idha qala qailun, tunaona kwamba akisema msemaji waqaftu, nimesimama, lam yafhami sami'u, hata fahamu msikilizaji, illa annahu waqafa, kwamba yeye amefanyaje, amesimama, ndio atakachokijua. Walakinahu la ya'rifu almakana alladhi waqafa fihi, hatajua sehemu ambayo huyu msemaji amesimama. Fa idha qala amama almir'at, mbele ya kioo, bayyana lisami'i, atakuwa amembainishia nani? Msikilizaji, makana alwuqufi, kwa akasimama sehemu gani, ile sehemu aliyosimama. Wa idha qala insanun, akisema mtu jalasatil hirratu, amekaa paka, lam ya'rif as-sami'u, hatajua msikilizaji aina jalasat, wapi amekaa. Walakinahu idha qala, lakini akisema tahta almaida, chini ya meza, arafa makana julusiha, atakuwa amejua sehemu alipokaa paka. Fakadhalika yuqalu fil amthilati thalathati al-ukhra, na hivyo hivyo husoma katika mifano mitatu mingine. Fahadhihi al-asma'u mansuba, majina haya ambayo mansuba, allati tubayinu al-makana alladhi, ambayo yanabainisha sehemu ambayo hasala fihi al-fi'lu, kimetuka ndani ya wakati huo kitendo, sehemu hiyo kitendo, tusamma dhurufa al-makani, inaitwa nini? Dhurufu al-makani. Tusamma kullun min dhurufi zamani wa dhurufi al-makan maf'ulan fihi, inaitwa kila moja miongoni mwa dharfu zaman au dhurufu zamani wal makan inaitwa maf'ulan fihi, kama tutangulia kusema. Alqawaid: dharfu zamani ismun mansubun yubayinu zamana alladhi, inabainisha wakati ambao hasala fihi alfi'lu, kimetuka ndani yake kitendo. Nyingine ni dharfu almakan, ni nini? Ismun mansubun, ni ismu ambayo ni mansub, yubayinu almakana alladhi, inabainisha sehemu ambayo hasala fihi alfi'lu, kimetokea ndani katika sehemu hiyo nini? Kitendo. Hiyo ndio zamani wa almakan, au kwa lugha nyingine mafuulu fihi. Moja tusomee tamrinatu ya namba 1, kitabu ambacho kina shakli, kitabu ambacho kina shakli kinapingana, kwa sababu naweza ukisema wanafunzi yuko vizuri, kumbe ashawekewa kila kitu. Kwa hiyo ni shakli hakifai. Kakako ametangulia nao.
استخرج ظروف الزمان والمكان من العبارة الآتية: خرجنا يوما لمشاهدة الأهرام، فسارت
Fasara bina kwa sayara
بنا السيارة ساعة.
huko, fasara bina almarkabu alkahrabi sa'atan. Endelea tu, ni dharfu la mushahata fil istilahina
ولما وصلنا إليها ظهر
au some
ولما
soma hiki hicho ndio kizuri, markab na jina jipya kwa kutumia sayara.
خرجنا يوما لمشاهدة الأهرام، فسار بنا المركب الكهربي
Almarkabu alkahrabi, sifa ya kusoma sifa kuna
ساعة. ولما وصلنا إليها ظهرا وقفنا أمامها ومشينا
mashaina
حولها وصعدنا فوقها
saida yas'ad wa sa'idna
وصعدنا فوقها فشاهدنا الليل يجري تحتها، ثم
nila au nai anila Mto
النيل يجري تحتها، فشاهدنا النيل يجري تحتها. ثم جلسنا مدة طويلة، ولما قلت
Walamma qallat, weka msaada kisiri qallat.
ولما قلت حرارة الشمس عصرنا عصرا رجعنا على الأقدام، فوصلنا إلى بيوتنا مساء، ونحن في غاية السرور والقوة.
أكملت. استخرج.
خرجنا يوما ظرف الزمان.
خرجنا يوما ظرف الزمان. نعم. من بعدك؟ الله.
ساعة.
ساعة. ما نوع الظرف؟
ساعة ظرف المكان. ظرف زمان، ظرف زمان.
نعم. سبحان الله. من بعدك؟
ظهرا
ظهرا. ما نوع الظرف؟
ظرف مكان.
ظهرا
ظرف زمان.
ظرف الزمان. الله أكبر. من بعدك؟
أمامها
أمامها. ما نوع الظرف؟
ظرف مكان.
صحيح. من بعدك؟
ومشينا حولها.
ومشينا حولها. نعم.
حولها.
حول أو يتم حول.
حول. ظرف الزمان.
ظرف الزمان.
ظرف المكان.
إيه؟
ظرف المكان.
صحيح. نعم.
فوقها
La, soma ibara,
وصعدنا
sababu fauka ina alaka na fi'il. Kusema fauka peke yake watupo mtihani. Naangalia alaka, uhusiano wa hii fauka na kitendo, lazima viwe pamoja, lazima usome na kitendo. Wasaidna
وصعدنا فوقها
paka qaadna,
صعدنا
saida yas'adu, sa'idna
وصعدنا.
fawqaha. Aina dharf?
فوقها
Ma naw'u dharf? Yote hiyo fawqaha au fawqa pekee?
فوق
Fawqa.
ظرف المكان.
Naam.
وشاهدنا النيل يجري تحتها.
Aina dharf?
تحت ظرف مكان.
Tahta. Sahih. Naam.
ثم جلسنا مدة طويلة.
Aina dharf?
مدة.
Muddatan. Nyingine min ba'dak?
ولما
ولما قلت حرارة الشمس
قالت
قلت
حرارة الشمس
عصرا. ما أين الظرف؟ ولما قلت حرارة الشمس عصرا، أين الظرف؟ لما قلت حرارة الشمس عصرا، عصرا ما نوع الظرف؟ ظرف الزمان. Hasa nakusudia nini? Hii iliyopita wewe inakuja mbele. Eh? Na iliyopita dhuhuran, si ndio? Au bado haijafika? Haijafika, ndio inakuja huko. Man ba'dak?
رجعنا على الأقدام ووصلنا إلى بيوتنا مساء.
Na aina dharf?
مساء ظرف الزمان.
Ma naw'uhu? Na man ba'dak?
ونحن في غاية السرور والقوة.
والقوة. ونحن في غاية السرور والقوة. أين الظرف؟ لا يوجد.
ليس موجود.
متأكد؟ Kuna hakika hakuna dharfu hapo kwenye ونحن في غاية السرور والقوة. خير. اجعل كل اسم من الأسماء الآتية مفعولا فيه في جمل تامة. نعم، من بعدك؟ إبراهيم، بسم الله. سنة، ليلة، قدام، دقيقة، أسبوعا.
سافرت إلى بيمبا.
سافرت إلى بيمبا سنة. صحيح. من بعدك؟
خرجت من المدرسة ليلة.
خرجت من المدرسة ليلة. نعم. من بعدك؟ قدام،
ما عرفت معنى قدام.
Mbele. قدام na amama maana moja.
أمشي إلى قدام.
Usiingize ila fi. Kwanza ingii ila ni fi. Man ba'dak? Kitabu kinaisha alafu bado unafikiria. Naam, qudama.
قدام
Ma qudama, qudama tunga sentence.
lenyewe lifahamu.
Qudama ni amama. Kwa ilikuwa huko jamaa akiuliza kwa. Qudama ni amama, amama. Naam. Nafikiria sana hii ndogo hiyo. Naam, min ba'dak.
جلست قدام سيارة.
Jalastu qudama sayaratu au asayarata au asayarati.
سيارة
Uko mwisho t tatu.
سيارة.
Asante sana. Jalastu qudama sayarati. Zarfi inapokuja ikiwa ni mudhaf na mudhaf ilayhi lazima pia baada ya dharf inakuwa mudhaf ilayhi majrur. Jalastu qudama as-sayarati. Naam, man ba'dak?
دقيقة ماما دقيقة.
Daqiqatan. Allah akbar.
إسرائيلية.
Daqiqa daqiqa.
طيب.
Naam.
قرأت كتاب دقيقة
Qara'atu alkitaba daqiqatan. Zamani makan.
زمان.
زمان صحيح. نعم. من بعدك؟ نعم.
سافرت إلى دار السلام أسبوعا.
سافرت إلى دار السلام أسبوعا. صحيح.
حين معنى.
حينا هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. حين زمن وقت.
سافرت إلى دار السلام حين.
حينا تبغى haijulikani ni mubham. Hina min الزمن, yani waktan min الزمن. صحيح. Izaan, izaan ni uelekeo, yani mfano labda mmeelekeana hivi au uelekeo, yani kama mmeelekeana na mtu, mmeelekeana na ukuta na nini, nimesimama.
إذا
Izaa man,
nimesimama kuangalia qibla.
anawezekana ukamtaja uliyemwelekea. Waqaftu izaa fulani,
وقفت إزاء القبلة.
izaa alqibla, uelekeo wa qibla.
القبلة.
Sahihi. Fajran,
فجرا.
naam, fajran.
أكلت الطعام فجرا.
Akaltu taama fajran. Burhatan, naam, burhatan. Burhan ni muda pia, burhatan min azaman ay mudda.
جئت في المدرسة برهة.
Naam.
جئت إلى البيت برهة.
Jitu min albaiti burhatan, yani zamanan. Ghadan,
سافر غدا.
man ماذا تقول؟
أسافر.
سأسافر غدا، سأسافر غدا. زمنا من بعدك.
أنا.
نعم.
وقف المعلم أمام الجماهير زمنا.
وقف المعلم أمام الجماهير زمنا. عشية، عشية أو ضحاها. نعم. هنا napumua bwana. Ashia.
نعم.
Tukusoma tafsiri safu awal juzu amma, hamjafika eh? Ashiyatan, ashia ni muda wa jioni. Ashiyatan au duhaha. Twende.
خرجت إلى السكن عشيا.
Kharajtu min as-sakani
إلى السكن مشيت. خرجت
ila waenda sawa,
أو مشيت إلى السكن
mashaitu ila sakani ashiyatan. Daharan ni mashito au mashaitu.
مشيت.
أنا
Daharan min ad-dahr, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr. Da wakati
كتبت العمل دهرا. كتبت العمل.
katabtu amali daharan, ni wakati haujulikani kwa muda gani, ni mubham. Na hunaiha, hunaiha, hunaiha pia ni kitambo kidogo. Hunaiha. Na
أكلت الطعام
akaltu taama hunaihatan. Aman,
مكثت في بين عاما.
makathtu fi Pemba aman. Sahih. ضع ظرف زمان أو مكان مناسبا في كل جملة من الجمل الآتية. Nisoma sentensi yako alafu unaweka ظرف. ضع ظرف زمان أو مكان مناسبا في كل جملة من الجمل الآتية. Naam.
يظهر القمر في ليلة.
Usingize pizza.
يظهر القمر ليلة.
Yadhharu al-qamaru laylatan. Namba mbili.
تطلع الشمس نهارا. تطلع الشمس صباحا.
Tuluu shamsu sabaha. Allahu akbar. Wudiat man ba'dak, ambayo uko tayari hapa sasa ni juhudi za mtu, hirsi ya mtu bwana
تطلع الشمس كل
Ishatajwa hii tayari. Tatluu shamsu sabahan, ingia kwenye nyingine. Namba tatu. Na hivi ni mabomba koki. Anaweza anabibi. Anabibi ni koki.
ووضعت أنابيب الماء أرضا.
Wudiat anabibu almai, sio kuchanganyia.
وضعت أنابيب الماء فوق الدار.
Fauqa ad-dari, kwa dharfu naangalia yote. Man baada mwingine na
أنا من جنب.
umbuba ni moja, ikiwa anabibu ni jamu taksir. Umbuba tu mabomba haya ni pipe, hii ndio pipe. Hizi koki ndio inaita hanafia. Hizi koki hanafia, hanafia.
Shafiia.
Ingine malikia. Naam. Intadhartu sadiqi,
إقامة.
tafuta dharfu, dharfu makani au zamani. Naam.
Intadhartu sadiqi masaan, sahih.
وقف القطار ساعة.
Waqafa alqitar sa'atan, sahih. Yaqa'u iqlimu Misra, tafuta yoyote sababu hatujui Misri, lakini angalia hapa, nataka zamani makani. Yaqa'u iqlimu Misra dash dash as-Sudan.
يقع إقليم مصر السودان.
Nini? Sudani ni nchi, kwa ima labda kaskazini, kusini, magharibi au juu au chini. Tafuta yoyote ile, hata kama umesoma jiografia na
يقع إقليم مصر حول السودان.
haula
Upande yaani upande kuelekea
pande, jamba au shimala.
يقع إقليم مصر شرق السودان.
Haula sahihi. Tunaangalia yote kwa sababu hatujui kwamba iko kijiografia, si ndio? Kwa haula, sharqa, fauqa, shimala inaweza ikaingia kulingana na jamba, upande, izaa, tilqaa, yote hiyo. Na
ذهبت إلى المدرسة.
iqlim ni jimbo, majimbo. Iqlim ni jimbo.
ذهبت إلى المدرسة صباحا.
Dhahabtu ila almadrasati sabahan, sahih. Yaqa'u almaqtamu ni mji dash dash alqahira. Naam,
يقع المقطع قبل القاهرة.
qibala alqahira. Yashtaddu albardu
فوق الجبل. فوق البلاد.
ajdari munasibu hiyo fawqa aljidar. Angalia sehemu ambayo ukiwepo baridi inakuwa kali sehemu gani? Ukiwa ndani ya nyumba au juu ya ukuta au juu ya mlima, fawqa adari. Alafu nyumba iko kati imepigwa huko ndani kwa nje. Nje maana yake ni juu ya bati. Dari ni hii paa, baada ya kutoka hapo unaingia paa, alafu hii nini? Bandari. Sasa ukiwa uko ndani baridi itakupata wapi? Tafuta tafuta ambayo inaendana kidogo. Kama yashtaddu albardu labda fawqa aljibali, ukiwa juu ya mlima kidogo inaendana. Talzamu an-namlatu maskanaha. Kawin khamsa jumalin tashtamilu kullu wahidatin minha ala dharfi zamani. Hapo najiachia. Naam. Khamsa jumali. Tafuta yote ambayo ina dharfu zamani.
Mpangilio zote tano.
Au unachukua moja, mwingine anachukua hivi, tunagaiana gaiana. Keki ya taifa eh?
أعيش في هذا البلاد سنة.
Aishu fi hadha albiladi, ni ngapi hiyo miji?
في هذا البلد سنة.
Sanata.
أذهب إلى المدرسة صباحا.
Adhhabu ila almadrasati sabaha.
وقفت أمام يوما.
أكلت العصيدة نهارا.
Angalia kama niko sahihi ati. Na
أكلت العصيدة نهارا.
akaltu al-asida naharan, sahih.
صمت رمضان شهرا.
Sumtu ramadana shahran. Ya tano hii ilikuwa imekosewa, haiko vizuri.
حفظت القرآن سنة.
Hafidhtu alqur'ana sanatan. Kawin nashangaa. Kiwezekana. Kawin khamsa jumalin tashtamilu kullu wahidatin minha ala dharf makani. Eh?
وقفت فوق القطار.
Waqaftu fawqa alqitari. Naam.
وقفت أمام المرآة.
Au mchukua kwenye kitabu nyingine. Tunakopi na kupesti.
صليت ظهرا.
Sallaitu dhuhran.
وقفت أمام الناس.
Sallaitu salata dhuhri dhuhran au
نعم، صلاة ظهرا.
leo na tabu.
خرجت أمام الناس.
Nataka makani, tukiwa makani.
خرجت أمام الناس.
Kharajtu amama an-nas.
وقفت فوق المنبر.
فوق الحصان.
Na
كنت فوق الحصان.
rakibtu fawqa al-hisan.
وقفت فوق المنبر.
Waqaftu fawqa al-minbar.
جلست أمام المعلم.
Ishatajwa hiyo, hakuna nyingine.
جلست
Amama al-minbar,
أمام المعلم.
amama al-mualliman au amama al-muallimi.
جلست أمام المعلم.
Kwa kasra huko mwisho au fatha? Kwa kasra, sahihi. Kawin jumlatan alfa'ilu fiha ismu isharatin jamaati al-inathi. كون جملة الفاعل فيها اسم إشارة لجماعة الإناث والمفعول به فيها من الأسماء الخمسة مع اشتمالها على ظرف زمان. Kwa manake iwe pia pana dharfu zamani, lakini masharti ndio haya. Kawin jumlatan, sentensi, alfa'ilu fiha iwe ni ismu isharatin lijamaati al-inath, au ndio fa'il, ismu ishara ya wanawake wengi. Walmaf'ulu bihi fiha, katika jumla, min al-asma'i al-khamsa, kana majina matano, ma'a ihtimaliha ma'a dharfu zamani. Alafu katika jumla yako pia ipatikane dharfu zamani.
Jumla ya hapo kwenye kufanya mafuulu kuwa ni katika asmaul khamsa.
Haiwezekana. Ishindikana vipi? Yaani ukishapata fi'ili ambayo ni inanasibisha mafuulu bihi, afaili awe ni ismu ishara lakini kwa jamaati inath, alafu mafuulu bihi. Kwa kazi yako utafuta fi'ili ambayo ni mutaaddi. Naam, nani atufungulie?
ظهرت اللاتي يحبن أباهن.
Alfa'ilu fiha ismu isharatin, sio ismu almawsul, lijamaati alinath. Naam.
جلست السماء أمام
Hakuna fa'ili hapo, itakuwa ni mubtada. Natakiwa fa'ili awe ni ismu ishara li jamaati al-inath, ismu yani fa'ili wake, fa'ili wa hiyo, maana lazima kuwe na fi'ili. Na
كرمت هؤلاء أباهم صباحا. أباهن صباحا.
karamat haulai abahunna sabahan. Karamat haulai abahunna sabahan, kwa dharfu zamani. Sahih. Naam. Sentensi iko wazi. Haulai ni jamaati al-inath, pia inaingia dhukur, inaingia kote kote. Naam. Twende mwingine. Tusaidiane mara moja, muda unatuacha. Naam.
دفعت هؤلاء صدقهن
Natakiwa mafuulu bihi awe ni moja katika asmaul khamsa.
أخوهن.
La, usitafute tu akhuhunna alafu sentensi imekaa ovyo.
دفعت هؤلاء صدقة.
Natakiwa sadaka sasa hapo, hiyo ni moja katika asmaul khamsa.
دخلت
Dakhalati hiyo hainasibishi mafuulu bihi.
لحظة.
Laabat pia haina mafuulu.
تعلمت هؤلاء الامتحان.
La.
Maf'ul ni almaf'ul iwe ni asmaul khamsa.
Na
Naam.
تعلمت
Taallamat,
هؤلاء أخاهن.
allamat au taallamat, kusudia wamejifundisha au wamefundisha, basi itakuwa taallamat haitokubali. Tuseme allamat, wamefundisha.
علمت هؤلاء أخاهن مساء.
Masaa kalamu natupa wala mtihani. Allamat haulai akhahunna masaan, wamemfundisha, au tuallimu haulai akhahunna masaa. Sahihi. Na
أكرمت هؤلاء
akramat shatajwa, hayo tuna karamat.
كرمت هؤلاء حما أخيهن أمس.
Amsi akramat haulai hama akhihinna amsi. Shemeji wa nani?
Wao kaka yao.
Hama yani shemeji wa kaka yao, si ndio? Sawa. Bado miwili mifano.
رأت هؤلاء أباهن صباحا.
Ra'at haulai abahunna sabaha.
أباهن صباحا.
Sahihi. Mwisho.
ضربت هؤلاء أخاهن مساء.
Mbona akha imekaa, kuna dhamali, kuna faka, kuna aba, akha tu basi.
أسهل.
Twende lete tu asa, tufanyaje?
ضربت هؤلاء أخاهن صباحا.
Darabat haulai akhahunna sabaha. Mfano wa mwisho. Naam.
طبخت هؤلاء أمامهن طعاما.
Hebu tafsiri. Wamepika hawa baba yao. Kwa baba ndio aliyepikwa, si ndio? Tiche. Mtasa za tamhidi za
حسدت هؤلاء أباهن مساء.
hasadat haulai abahun,
مساء.
sio dhamali, ndio kusudi dhamali, hasadat haulai dhamali masaan. Sahihi. Kawin jumlatan الفاعل فيها ضمير جماعة المتكلمين والمفعول به فيها جمع تكسير مع اشتمالها على ظرف مكان مضاف. كون جملة الفاعل فيها ضمير جماعة المتكلمين والمفعول به فيها جمع تكسير مع اشتمالها على ظرف مكان tena ومضاف.